An AP, he be got all this loud.
E bana, shangwe la burudani linadondoka T-News pekee, pale utapata mainfo yote ya burudani. Sasa unaweza kuishi na sisi kwenye YouTube channel yetu tunatumia kama T-News. Una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusomana.
Habari mpenzi mtazamaji wa T-News, karibu kufuatilia makala fupi kabisa nilokuandalia siku hii ya leo. Kama ilivyokuwa ada, utakuwa na mimi mwanamichezo wako Mohamed Waziri, ambaye nitakuletea makala hii ya gwiji wa soka nchini Brazili. Hapa namzungumzia Edson Arantes do Nascimento almaarufu kwa jina la Pele. Kaa tayari ni kujuze mambo mbalimbali aliyoyafanya Pele kipindi hiko akiwa na sakata kabumbu. Bwana, acha nikujuze tu kuwa Pele ndiye mchezaji aliyefunga hat-trick mara 92 katika maisha yake yote ya soka. Pia Pele ameweza kufunga mabao 4 mara 36 katika maisha yake yote ya soka. Pele amefunga mabao 5 mara 6 katika maisha yake yote ya soka. Pia ameweza kufunga mabao 8 mara 1 katika maisha yake ya soka. Acha nikujuze tu kuwa Pele miguu yake yote ilifunga magoli yasiyo na idadi. Kichwa chake kilifunga magoli yasiyo na idadi. Alikuwa na chenga ambazo aliyemzidi ni Garrincha tu. Alikuwa na kasi ya tsunami uwanjani. Ndiye mchezaji aliyefunga mabao bora kuwahi kutokea hapa ulimwenguni. Acha niendelee kukujuza kuwa Pele ndiye mchezaji aliyecheza mechi nyingi kuliko mchezaji yoyote hapa duniani. Amecheza mechi 1385. Pia amefunga mabao 1280. Amefunga idadi kubwa ya mabao kuliko mchezaji yoyote kuwahi kutokea hapa duniani. Acha nikukumbushe tu historia fupi. Bao lake la 1000 alifunga kwa mkwaju wa penalty na mashabiki waliingia uwanjani kusherekea bao hilo, kitu kilichopelekea mpira kusimama kwa nusu saa ili kuondoa mashabiki hao uwanjani. Acha niendelee kukujuza tu takwimu mbalimbali zinazomhusu gwiji huyu wa Kibrazili, kuwa Brazil haijawahi kupoteza mechi yoyote ile Pele akiwa uwanjani. Jamaa amecheza timu mbili tu maisha yake yote ya soka, nikimaanisha klabu ya Santos ya pale nchini Brazil pamoja na hawa vibibi vya Torino vya nchini Italia, Juventus nikiwazungumzia. FIFA wanamtaja kama mchezaji bora kuwahi kuonekana duniani mpaka hii leo. Ni mchezaji pekee katika hii dunia aliyetoa kombe la dunia mara tatu huku akiwa na tegemeo kubwa la taifa lake la Brazil. Mchezaji pekee aliyekuwa akiumia mchezoni mashabiki wake wanamlilia mpaka arudi uwanjani. Nadhani unaweza ukajua balaa alokuwa analifanya mpaka mashabiki wanakuwa wanamlilia hivyo mpaka awe anarudi uwanjani. Na huyo ndo mfalme wa soka, mfalme wa kandanda duniani, Edson Arantes do Nascimento Pele. Penzi mtazamaji wa T-News, nadhani leo hii utakuwa umeweza kumtambua vizuri gwiji huyu wa soka kama ulikuwa mfahamu. Nachoendelea kusini kwamba uendelee kufuatilia T-News, kama hujasubscribe bonyeza maandishi mekundu yaliyokuwa chini ya video yako ili uweze kusubscribe ili kuendelea kupata habari kemkem kabisa za kimichezo, za burudani kupitia chaneli yetu hii ya T-News.